Hello, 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 hello. Asubuhi ya leo ni asubuhi njema ama ni siku mpya ambayo Mungu ametupa. Zaburi 118 mstari wa 24 inasema, siku ni hii ambayo Bwana amefanya, tutaifurahia na kuishangilia. So we promise to celebrate this day. We promise to celebrate this day. That is a promise. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 67 mstari wa 3, watu wote na wamshukuru Bwana. Watu wote na wamshukuru Bwana. Kwa hiyo tunahitaji kumshukuru Bwana kabisa kabisa kwa dhati. Na mimi ni Mwalimu Emmanuel David Shilatu, nataka nizungumze na wewe mtu wa Mungu kwa habari ya uchumi wetu, jinsi ambavyo tunaweza kuongoza kwa kuangalia tu mifano ya wenzetu ambao wametangulia, wamefanya vizuri. Nimezungumza hapa kwa habari ya Ibrahimu. Nimezungumza kwamba Ibrahimu alikuwa mtu wa ibada, alikuwa mtu mtoaji, alikuwa mtu mtii wa sauti ya Mungu, na vitu hivyo vilimfanya atajirike sana. Na kwa hiyo tukaangalia pia utajiri huo ulienda kwa mtoto wake Isaka, ulienda kwa mtoto wake Isaka. Isaka pia alifanikiwa sana. Isaka alifanikiwa sana, na yeye aliamua kufanya kilimo. Ibrahimu alifanya vitu vingi. Alifanya kilimo cha umwagiliaji, chimba visima, alafu alifuga mifugo, alafu alikuwa na jeshi, alafu alikuwa na involve, amejihusisha na dhahabu, uchimbaji wa dhahabu na madini mbalimbali. Kwa hiyo aliacha hizo biashara kwa mwanae Isaka. Alafu Isaka kwenye Mwanzo 26 tunaona mstari wa 12 mpaka 14 ya kwamba anafanikiwa sana katika kilimo. Lakini ukisoma mstari wa kwanza wa Mwanzo 26, wa kwanza, wa pili na watatu, unaona kwamba alitaka kwenda Misri kutafuta fursa, Mungu akamwambia usiende na akatii. Aha, kwa hiyo kuitii sauti ya Mungu ni mtaji, ni chanzo cha mafanikio. Halafu tukaenda tena, ukiendelea mbele kwenye Mwanzo sura ya 25, ukienda kwenye Mwanzo sura ya 25, watoto wanazaliwa kina Yakobo na Esau. Lakini kwenye Mwanzo 27, Mwanzo 27 tunaona kina Yakobo wanabarikiwa, wanapokea baraka, ingawa ni kwa ujanja ujanja, lakini baraka zilitoka, baraka zilitoka. Kwenye Mwanzo hiyo hiyo 25 tunaona mstari wa 30 na kuendelea, Yakobo anapika chakula, alafu anapata mteja mmoja anaitwa Esau, na anauza kile chakula na anafanikiwa kabisa kabisa kiuchumi. Kwa hiyo kumbe si lazima wateja wawe wengi. Unaweza ukapata mteja mmoja lakini akawa mshirika mzuri wa biashara yako na ukafanikiwa sana. Na sasa tukiendelea mbele, Yakobo huyu huyu kwenye Mwanzo 32 mstari wa 26 na Mwanzo 35 mstari wa 10 na 11 anabadilishwa jina, anaitwa Israeli. Na huyu Israeli alibadilishwa jina katika maombi. Alikuwa kwenye maombi ya usiku. Mwanzo 32 mstari wa 26 alikuwa kwenye maombi ya mkesha, anapigana, anapigania haki zake, ndipo akafanikiwa. Biblia inasema umemshinda Mungu na wanadamu. I say, hii mimi huwa inanitisha kwamba jamaa alitangaziwa kwamba umemshinda Mungu na wanadamu, umemshinda Mungu na wanadamu. Kwa hiyo katika hilo eneo akawa amestawi sana, akawa amefanikiwa sana, akawa ameingia katika uchumi mkubwa mkubwa wa aina yake, uchumi wa hali ya juu, uchumi wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo ikawa imependeza, imekaa vizuri, kukawa na mafanikio makubwa sana, mafanikio ya kwenda juu. Kwa hiyo Yakobo alifanya kazi kwa miaka 20 kwa mtu mmoja mwajiri anaitwa Labani. Mwanzo sura ya 29:14 na kuendelea.